Oh, basi wacha tuende kuanzia hapa kwa bidada ambaye anaenda kwa jina la Nora. Basi ni bidada ambaye basi mara ghafla akajikuta kwamba basi ameenda kwenye soko la uchawi, basi na hajui kwamba amejipata pata aje huko kwenye hilo soko, lakini basi bibi akadai kwamba yeye anataka basi apewe raha kwa sababu ni bibi ambaye kwenye maisha yake basi alikuwa ni mtu wa kuumizwa. Basi ndio maana akafika huko. Baada ya kufika huko, yakadai kwamba basi anataka kwenye maisha yake basi akuwe mtu mwenye raha kila mara. Basi huyo mama pia akamfahamisha kwamba basi watabadilisha, basi bibi atampea raha, lakini huyu mama pia atachukua heshima ya bibi Nora. Basi bibi Nora akakubali, na kilichomtokea bibi Nora basi ni kitu ambacho basi kilikuwa kia kushangaza sana. Basi bibi Nora baada ya kurudi kwenye maisha yake ya kawaida, basi akaenda akapendwa na jamaa ambaye basi alikuwa ni prince. Basi na huyo jamaa akampea raha ambayo bibie basi alikuwa anatamani kupata, lakini kitu ambacho basi kilienda kumtokea bibie Nora, basi yeye mwenyewe hakuamini na yeye mwenyewe hakutamani kuishi hayo maisha ambayo basi alipewa na huyo mama. Basi kitu ambacho nitakusihi uweze kusubscribe ili uweze kuungana na sisi hadi mwisho. Basi na kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment, so comment cha kinoma noma. Tufollow kama KinjaJustin TV. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka kila mahali, kutoka Tanzania, kutoka Kenya, kutoka Burundi, kutoka Uganda, kutoka Mombasa, kutoka Congo. Big up sana na muendelee kutufuatilia, na tunashukuru sana kwa support ambayo mnaendelea kutuonesha. Basi na kama unatufuatilia ukiwa TikTok, basi kupita pia pale YouTube na uweze kusubscribe ili uweze kupata movie zetu punde ambapo tunapoachilia. Basi na wacha tuende kuendelea na mzigo wetu. Basi tunaenda kuanzia hapa kwa mzee ambaye basi alikuwa anamwangalia mtoto wake vile ambavyo basi alikuwa ni mlemavu, basi ni mtoto ambaye basi alikuwa amepooza mwili, basi na alikuwa ana uwezo wa kutembea. Basi hapo hapo huyo mzee basi akapigia jini lake ambalo basi lilikuwa linamsaidia kumpea utajiri na kumpea kila kitu ambacho anachohitaji. Basi akamfahamisha kwamba baada ya kumuita huyo jini kwamba basi kitu ambacho anatamani ni kwamba mtoto wake aanze kutembea, kwa sababu ni muda mrefu sana basi binti wake basi hajawahi tembea. Basi huyo mzee akafahamishwa kwamba asijali na kwamba kila kitu kitaenda sawa, ingawaje basi masharti ambayo alifahamishwa ni kwamba basi umri wake umeshaenda sana, basi na ameshatumia pesa zao sana, basi kitu ambacho atakachofanya ni kubadilishwa yeye na mtoto wake, basi mtoto wake aweze kupata nguvu za kutembea, lakini pia yeye basi atapoteza maisha, itakuwa ni kama sacrifice ambayo ametoa ili mtoto wake aweze kutembea. Basi amefahamishwa kwamba mtoto wake basi atatembea, lakini atafurahi mtoto wake kutembea kwa muda mfupi sana, na baada ya hapo basi yeye atapoteza maisha. Baada ya akamwamsha mtoto wake na kumfahamisha kwamba basi ameshakuwa na nguvu za kutembea, kwamba babake amemsaidia, lakini mwanae alikuwa haamini kama anaweza tembea, lakini babake akamfahamisha kwamba asijali na ashimame na ajaribu. Basi binti wake ikabidi ashimame, na baada ya kusimama yeye mwenyewe hakuamini kwa sababu alikuwa ameshakuwa na nguvu za kutembea basi, lakini alikuwa hajakuwa na nguvu. Hapo hapo akafahamisha babake kwamba basi anataka aende chooni, lakini hapo hapo babake akazidiwa kwa sababu alikuwa amebadilisha maisha yake na mwanae kupata nguvu za kutembea. Basi na hapo hapo akapoteza maisha. Basi movie yetu inatupeleka hadi upande wa pili kwa bibi ambaye anaenda kwa jina la Nora. Basi ni bibi ambaye siku ya leo alikuwa anafurahia sana kwa sababu mpenzi wake basi alikuwa ametoka Marekani, basi na alikuwa amekuja kumtembelea bibi Nora kwa sababu leo ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa siku ya kuzaliwa ya bibi Nora. Basi na alikuwa anasherehekea kumpokea mwanaume wake ambaye alikuwa hayuko mjini Nigeria, lakini kwa sasa hivi basi anarudi. Basi na kuna rafiki yake wa karibu basi ambaye ni mtu wa karibu ambaye basi alikuwa anampenda sana na alikuwa anamkubali sana huyo bibie. Basi na alikuwa anadai kwamba usiku wa leo ndo mpenzi wake anafika, na hapo hapo mpenzi wake akaingia. Basi na ni mtu ambaye basi alikuwa anampenda sana, basi na alifurahia kumuona kwa sababu alikuwa anaamini kwamba ni mpenzi wake ambaye watakayeoana muda si mrefu. Basi na alikuwa anafurahia sana, lakini mpenzi wake kumbe kwa hicho kipindi ambacho hakukuwa mjini Nigeria, kumbe alikuwa ameanzisha mahusiano na mtu ambaye basi alikuwa ni rafiki wa karibu sana na bibie Nora, ambaye alikuwa anaamini kwamba ni kama dada yake. Basi bibie yeye alikuwa anadai kwamba amejisacrifice huo muda wote ili ajichunge kwa sababu ya mpenzi wake, lakini kitu ambacho anafanya ni kumsaliti pamoja na rafiki yake wa karibu. Basi na rafiki yake yeye basi alikuwa anadai kwamba bibi Nora aweze kumsamehe kwa sababu ya jua vile ambavyo alianza kumpenda mpenzi wake, lakini bibi Nora alikiamsha kwa sababu basi Alikuwa amejilinda kwa sababu ya ujamaa, lakini ujamaa basi ameamua kumsaliti. Basi baadaye bibi Nora akatoka zake nje akiwa amesha mind sana rafiki yake. Basi na baada ya rafiki yake kukuja, walikuwa wanajaribu kumuongelesha bibi Nora kwa sababu alikuwa ameshakasirika. Basi na baadaye huyo rafiki yake ambaye alikuwa anamchukulia kama dada yake, basi akakuja kuongea na bibi Nora, lakini bibi Nora alikuwa hatamani kusikia kitu chochote kutoka kwa rafiki yake kwa sababu alikuwa anaamini kwamba basi ni kama dada yake. Basi na walikuwa wanasapotiana kwa vitu vingi sana, ingawaje basi bibie amemsaliti. Basi alikuwa anamwambia tu bibi Nora kwamba basi aweze kumsamehe na juu vile ambavyo basi alivyoanza kumpenda mpenzi wake, kwa sababu walikuwa wanachat tu, na baada ya kuanza kuchat basi akajikuta kwamba basi amempenda mtu ambaye alikuwa ni mpenzi wa rafiki yake Nora. Basi Nora alikuwa amemmend, lakini akamfahamisha kwamba hatawahi msamehe kwa maisha yake yote, kwa sababu ni mtu ambaye basi hawezi imagine vile ambavyo amemfanyia. Lakini wakati bibi Nora alikuwa anaenda, basi akaweza kugongwa na gari kwa sababu hakuwa anaangalia mbele. Lakini baada ya bibi Nora kugongwa na gari, basi akajikuta kwamba ameweza kupelekwa kwenye dunia nyingine ama sehemu nyingine ambapo basi alikuwa haelewi vitu ambavyo alivyokuwa anaviona. Basi ilikuwa ni kwenye soko ambalo basi lilikuwa ni soko la majini. Basi na ni watu ambao basi walikuwa ukishafika huko basi huwezi toka bila kununua kitu chochote. Basi bibi akabidi amfuate huyo mlinzi na kumfahamisha kwamba basi anataka mruhusu aweze kwenda, lakini huyo mlinzi akamfahamisha kwamba ukishafika huko hakuna vile ambavyo unaweza toka bila kununua kitu chochote, basi itabidi uweze kununua kitu ili uweze kuruhusiwa kutoka. Basi na wakati bibi Nora alikuwa anatembea zake, basi aliweza kugongana na huyo jamaa ambaye basi alikuwa hamjui, lakini huyo jamaa akamfahamisha kwamba wakati unatembea angalia sehemu ambapo unapita. Basi na huyo jamaa yeye alikuwa amekuja kununua kitu kwa sababu alikuwa ameshapewa masharti zote za huku ndani, basi na alikuwa anaelewa kitu ambacho anataka kukifanya. Basi huyo jamaa akakuja kwa huyu mama na akamfahamisha kwamba basi anataka aweze kupewa bilioni kama 10. Basi na huyo jamaa akafahamishwa kwamba kama anataka bilioni 10 atapewa hiyo bilioni 10, lakini pia yeye anafaa kubadilisha hiyo bilioni 10 na amani yake. Basi pia yeye itakuwa ni mtu ambaye basi atapewa hiyo milioni 10 ama hiyo bilioni 10, lakini ni mtu ambaye hatawahi kuwa na amani kwenye maisha yake. Lakini akadai kwamba ako sawa na hilo, kama atapewa hiyo bilioni 10 basi yeye hana shida na kukosa amani. Basi huyo mama akampea dawa fulani ambayo atakayotumia, basi na akabadilisha bilioni 10 kwa amani yake. Basi na huyo jamaa yeye akadai kwamba yeye anaenda, lakini asipofanya basi atarudi na watakosana na huyo mama. Basi bibi Nora yeye alikuwa hajaelewa kitu ambacho basi alikuwa anafaa kukifanya. Basi baadaye akaanza kumuuliza mama kwamba anafaa kufanya nini ili aweze kuachiliwa, lakini akafahamishwa kwamba unafaa kubadilisha kitu ambacho basi unakipenda ili uweze kupewa pia kitu ambacho unakitamani kwenye maisha yako. Lakini bibi Nora yeye alikuwa anadai kwamba yeye hataki kitu chochote, basi na anataka aweze kufahamishwa kwamba ni kiasi gani cha pesa ambacho anaweza lipa ili aweze kuachiliwa. Hapo hapo akamuona mzee mwingine ambaye basi alikuwa ni governor, lakini huyo governor pia alikuwa amekuja kudai kwamba basi anataka aweze kukua kwenye cheo kikuu zaidi ya hapo kwa governor. Basi akafahamishwa kwamba wewe utachukua ile dawa basi na utaenda kutumia na baadaye utaweza pia kutoa sacrifice ya damu. Basi huyu governor akadai kwamba yeye ana shida yoyote kuhusiana na hilo, kama ni sadaka la damu basi itabidi aweze kufanya hilo, basi ni sacrifice, inabidi aweze kubadilisha damu ili aweze kupewa cheo ambayo itakuwa ni cheo ya juu ya mali ambapo aliko. Basi na bibie yeye basi alikuwa hajajua kitu chochote ambacho basi anafaa kukifanya, kwa sababu amefanya tu accident na baadaye ameweza kujipata huko kwenye haya maisha. Basi na huku huyu pia alikuwa ni pastor, basi pia alikuwa amekuja kudai kwamba anataka kuwa mtu ambaye atakuwa anafanya maajabu huko duniani. Basi akafahamishwa kwamba basi atapewa dawa za kwenda kukua mtumishi ambaye atakuwa ni maarufu sana na mtu ambaye atakuwa anafanya maajabu kila itwapo leo, lakini pia anafaa kubadilisha na kitu kwamba alikuwa anafaa kuishi miaka ambazo ni nyingi, lakini akafahamishwa kwamba anafaa peane miaka 33 kwenye hizo miaka zake ambazo alikuwa anafaa kuishi. Bibi Nora pia akaweza kupatana na mama ambaye basi pia alikuwa anafanya kwenye hili soko. Basi Bibi Nora akaanza kukagua machupa chupa ambazo zilikuwa hapo, basi na alikuwa anashindwa kuelewa kwamba ziko na nini hapo hapo. Huyo mama akakuja na kumuuliza Bibi Nora kwamba basi anataka wa exchange nini, lakini bibi akadai kwamba yeye kitu ambacho alikuwa anataka ni aweze kufahamisha ni kiasi gani cha pesa ambacho anaweza toa ili aweze kuachilia aweze kurudi kwenye maisha yake ya kawaida. Lakini mama akadai kwamba hakuna kitu ambacho Unaweza badilisha nini kiasi cha pesa ambacho uko nacho ambacho unaweza tupea sisi ili tuweze kukuachilia. Lakini bibi akadai kwamba yeye hana kitu ambacho anataka ku exchange, lakini mama akadai kwamba wewe unajua ni mtu ambaye haunanga raha, basi wewe unataka kukupea raha na wewe nipe heshima yako, basi tuweze kubadilisha, wewe nipe heshima yako na mimi nikupee raha. Basi bibi akadai kwamba ni sawa, basi aweze kupewa hiyo raha, pia yeye waweze kuchukua heshima yake, kwa sababu alikuwa hana kitu kingine cha kuweza kubadilisha. Basi mama akaweza kumpea raha, lakini bibie pia akaweza kuacha heshima. Basi na baada ya bibie kuzinduka akajikuta kwamba basi alikuwa amelala kwenye nyumba la kifahari sana. Basi na baada ya kulala hapo, basi kuna bibi ambaye alikuwa ni mhudumu, basi akakuja kumfahamisha kwamba basi kuna mahali ambapo Prince anataka kumpeleka, basi itabidi aweze kuamka na aweze kujiandaa. Basi na baada ya kujiandaa, kuna mahali ambapo Prince basi alikuwa anataka kwenda na yeye. Basi bibi anaanza kushangaa kwa sababu maisha ambayo anaanza kuyaishi basi ilikuwa ni maisha ya kifahari sana. Basi bibi mwenyewe haamini na hiyo maisha ambayo basi alikuwa ameanza kuyaishi, kwa sababu muda si mrefu basi alikuwa ni maskini, lakini sasa hii basi ni mtu ambaye basi ameshapewa watu wa kumhudumia. Basi kila gauni ambalo anataka, hata kama ni gauni la gharama, basi bibi anapewa ile gauni. Basi ni bibi ambaye maisha yake yamebadilika. Basi makeup ambazo anazofanyiwa basi ni makeup za pesa nyingi sana, lakini bibie basi ameshaanza kuishi hayo maisha ambayo basi alikuwa amefahamishwa kwamba ataanza kuyaishi, ambayo ni maisha ya raha. Basi hapo hapo akaenda kupatana na Prince. Basi na Prince ambaye alikuwa ni mpenzi wake, ambaye basi ameanza kumpea raha ambayo bibie basi alikuwa anayataka. Basi na jamaa akamfahamisha kwamba kuna mahali ambapo walikuwa wanataka waende na yeye, kwa sababu yeye ndio princess wake, basi naye ndio mtu ambaye basi anayempenda na hakuna mtu mwingine ambaye anayempenda zaidi ya bibie Nora. Basi Nora akaanza kuona kwamba maisha ambayo alikuwa anayatamani basi ameanza kuyapata, basi na ameanza kuishi hiyo raha ambayo basi alikuwa anatamani kwanza kuyaishi. Basi na bibie mwenyewe alikuwa amini. Hapo hapo huyo Prince akaweza kupigiwa simu na kufahamishwa kwamba basi kuna meeting ambayo anafaa kuenda ambayo ni ya governor pamoja na babake ambaye ni mfalme. Basi akaweza kumfahamisha bibie Nora, basi itabidi waweze kuongozana na bibie ili pia aende kumtambulisha kwa watu ambao basi ni watu wa kifahari ambao bibie alikuwa hajawahi patana na wao. Basi na bibie baada ya kufika hapa akapatana na watu wengine ambao basi walikuwa wanajuana na Prince, lakini ni watu ambao walikuwa ni maarufu sana. Basi wakaanza kumfahamisha bibie kwamba birthday yake ambayo inakaribia, ambayo ni siku yake ya kuzaliwa, basi itabidi waende kusherehekea Paris. Basi ni bibi ambaye basi kila kitu ambacho anachokiona karibu yake basi ni raha na kuahidiwa vitu ambavyo ni vya gharama sana ambazo bibie basi alikuwa hajawahi pata kwenye maisha yake ya awali. Basi bibi akaanza kuona kwamba hiyo dawa ambayo aliyopewa basi imeanza kufanya kazi. Basi na alikuwa tu anaishi maisha ya raha pamoja na Prince. Basi na baadaye wakaweza kufunga safari na kwenda na Prince mahali ambapo basi Prince alikuwa amemfahamisha bibi kwamba anataka kwenda. Basi na bibi akaenda kupelekwa mahali ambapo basi walikuwa wanauza saa, na bibi akaweza kuchagua saa ambayo ilikuwa ni ya gharama sana. Baada ya kumtajia pesa akaona kwamba hawezi afford, lakini Prince akadai kwamba wewe usijali bibi Nora, wewe ni princess, basi naacha mimi nitakuchukulia hilo saa ambalo unataka kumiliki ambalo ni saa la gharama sana. Basi na bibi kila kitu ambacho alichokuwa anakihitaji hata kama ni kitu cha gharama kiasi gani, basi bibie basi huwa anakipata. Basi na hayo ndio maisha ya raha ambayo basi aliyokuwa anayaona yeye mwenyewe, aamini kitu ambacho kinachoendelea. Basi bibi anaona kwamba maisha yake basi ameshakuwa ni picha lolo, kwa sababu kila kitu ambacho anachokihitaji hata kama ni cha gharama basi huwa anapata. Basi baadaye akaenda kupatana na mtu ambaye basi walikuwa wanafaa kwenda kupatana na yeye wakiwa na Prince. Basi mwenyewe alikuwa amini watu ambao wameanza kupatana na wao, kwa sababu ni watu ambao ni maarufu sana, watu ambao wako na pesa zao. Basi na inawabariki Prince pamoja na bibi Nora na kudai kwamba ni watu ambao wanaendana sana. Basi na bibi ni mtoto ambaye kila mahali ambapo anaenda basi huwa anakubaliwa na kupewa tu ahadi ambazo basi ni za pesa nyingi sana, hadi bibi mwenyewe anashindwa kuamini na anaona kwamba basi maisha yake yameshakuwa ni maisha ambayo yanaenda vile ambavyo anavyotaka yeye. Basi baadaye wakaenda kupatana na Prince. Basi na baadaye Prince akaanza kumnyandua bibie. Basi na bibie kila mara basi wakipatana na Prince basi anaanza kuona sura za huyo mama. Basi na huyo mama anamfahamisha kwamba basi bibie Nora asisahau kitu ambacho basi walichokuwa wameadiana, kwa sababu bibie alidai kwamba basi ataweza kumpea huyo mama ambaye alikuwa anauza kwenye hiyo soko ya wachawi, basi ataweza kumpea basi heshima yake, alafu huyo mama basi ataweza kumpea pia bibie Nora raha, kwa sababu hiyo ndio kitu ambacho basi walichokubaliana na bibie Nora. Ingawaje bibie Nora yeye Basi alikuwa anafahamishwa na huyo mama kwamba sasa ndio ameanza kuona hizo vitu zote ambazo alikuwa anaona, basi ilikuwa ni ndoto ambayo basi alikuwa anayaota, lakini hizo ndio vitu ambazo basi zitatokea kwenye maisha yake, kwa sababu alikuwa bado anafahamishwa kitu ambacho kitakachomtokea basi akikubaliana kufanya kitu ambacho basi walikuwa wameahidiana na huyo mama, basi ampee raha, alafu bibie Nora pia ampee huyo mama heshima yake. Na baadaye bibie Nora akaweza kuamuka, kwa sababu huyo mama alikuwa amemfahamisha kwamba hizo ni vitu tu ambazo basi alikuwa ataziona, baadhi ya vitu ambazo basi atakuwa anaziona kwenye maisha yake. Basi na bibi baada ya kuzinduka akaanza kuona kwamba vitu zote ambazo alizoziona kwenye hiyo ndoto basi zimeanza kukua reality, kwa sababu ameanza kuona kwamba basi kila kitu ambacho alichokuwa anakiona, ile gauni la pesa nyingi, basi kupatana na hiyo prince ambaye basi alikuwa ameonyesha kwenye hiyo ndoto, basi bado akapatana na hiyo prince, basi na alikuwa anapewa kila kitu ambacho basi anataka kupewa. Basi na huyo mama ameanza kutimiza malengo yake ambayo alikuwa amekubaliana na bibi Nora. Basi ni bibi Nora sasa kutimiza malengo ambayo ama maneno ambayo basi walikuwa wamekubaliana na huyo mama ambaye alikuwa anauza kwenye hilo soko. Basi bibi ameanza kuishi hayo maisha ya raha ambayo basi alikuwa anayataka aanze kuyaishi. Akaanza kupatana na watu aina mbalimbali, watu ambao ni maarufu sana kwenye jiji la Nigeria kwa sababu ya huyo prince na maisha ambayo basi alikuwa anataka kuyaishi. Lakini huyo prince basi usisahau kwamba bibie alikuwa ameahidi huyo mama kwamba basi bibie Nora atampea huyo mama heshima yake, alafu bibie Nora apewe pia raha. Basi na baadaye, baada ya kupewa hiyo raha ambayo bibie alikuwa anayataka, basi ikabidi pia aanze kutumikia kitu ambacho basi pia yeye walikuwa wamekubaliana na huyo mama, kwa sababu bibie alipewa raha ambayo alikuwa anayataka, basi ikabidi pia yeye aanze kutimiza. Basi na usisahau kwamba wachawi huwa wanapitia kwenye kila aina. Basi na bibie baada ya kunyanduana na jamaa wetu Prince, basi huyo Prince akamfahamisha bibie kwamba anataka basi ampe pia kwenye sehemu zake za siri za nyuma. Basi na bibi akaweza kufanya hivyo, na baada ya kufanya hivyo bibi akaanza kuona kwamba basi hakuna heshima ambayo anayopewa na huyo Prince, ingawaje basi Prince kuna muda ambapo anampea raha, lakini bibi anaona kwamba basi heshima yake apewe heshima yake kama mwanamke na huyo Prince. Basi kwa sababu bibi ameanza kuoneshwa vitendo ambazo si za kawaida, basi Prince ameanza kumdharau, hata anataka basi amnyandue kwenye sehemu zake za nyuma, maumbile yake ya nyuma. Basi na huyo mama kila mara ambapo bibi Nora anaanza kuteta, lakini huyo mama anakuja na kumtokea na kumfahamisha kwamba mimi nilikupea maisha ambayo uliokuwa unayataka, ambayo ni maisha ya raha, basi na mimi ukaniahidi kwamba nichukue heshima yako, basi pia mimi nimeanza kuchukua heshima ambayo tuliokuwa tunakubaliana, kwa sababu mimi nimeshatimiza kitu ambacho basi ulichokuwa unakitaka. Basi maisha ambayo unayoyaishi ni maisha ambayo ni ya kifahari, ni maisha ambayo ni ya raha, unapata kila kitu ambacho unachotaka kupata, lakini sijui mbona wewe unaanza kunilaumu. Lakini bibi anadai kwamba yeye hataki kuishi haya maisha, basi na anataka huyo mama aweze kumrudisha maisha yake ambayo aliyokuwa anayaishi hapo awali, kwa sababu ameshashindwa kuishi kwenye hayo maisha, kwa sababu haheshimiwi kama mwanamke. Basi huyo mama akamfahamisha kwamba kuna sharti moja ambalo unaweza fanya ili uweze kurudi kwenye maisha yako ya kawaida. Kama unataka kuishi kwenye maisha yako ya kawaida, basi kuna kitu ambacho unaweza fanya, alafu mimi nikuruhusu kuishi kwenye maisha yako ya kawaida, nikurudishie maisha yako ya kawaida. Nora akauliza kwamba ni kitu gani ambacho nafaa kukifanya ili uweze kunirudisha kwenye maisha yangu ya kawaida, kwa sababu mimi siwezi kubali kuishi maisha ambayo sipewi heshima yangu kama mwanamke, siheshimiwi kama mwanamke, basi natumia vile ambavyo mtu anataka kunitumia, lakini mimi nataka nianze kuishi maisha yangu ya kawaida. Basi bibi akafahamishwa kwamba, na baadaye akaletwa kwenye hilo soko na huyo mama mchawi, basi na akamfahamisha kuna sharti moja ambalo unaweza fanya ili mimi niweze kukuruhusu kuishi kwenye maisha yako ya kawaida. Basi Nora akaweza kumuuliza kwamba ni kitu gani ambacho unataka mimi niweze kukifanya ili uweze kunirudisha kwenye maisha yangu ya kawaida. Basi huyo mama akamfahamisha kwamba kuna kitu ambacho unaweza fanya, na kitu ambacho unaweza fanya basi ni kuweza kunipea macho yako, kwa sababu mimi siwezi kurudisha kwenye maisha yako ya kawaida kirahisi hivyo vile ambavyo unavyofikiria, kwa sababu nimetumia nguvu nyingi sana kukupea hiyo raha ambayo basi uliokuwa unaitaka. Kama umeshindwa kunipea heshima, basi itabidi uweze kunipea macho ili niweze kukuacha. Basi bibi akadai kwamba ni sawa, basi wewe chukua macho, lakini heshima yangu nataka iweze kurudi. Basi baadaye bibi Nora akaweza kuzinduka, kwa sababu alikuwa bado hospitalini. Basi na baada ya kuzinduka, huyo rafiki yake basi alikuwa ameshakuja kumwangalia, ambaye alimchukulia mpenzi wake. Basi na bibie Bado alikuwa anafahamishwa na rafiki yake kwamba basi aweze kumsamehe, na bibi akadai kwamba yeye ameshamsamehe kwa sababu vitu ambavyo alizoziona mahali ambapo alikuwa, basi hataki kurudi tena kwenye hayo maisha, basi anataka aendelee na maisha yake ya kawaida. Basi alikuwa anauliza kwamba ni kitu gani ambacho alichokiona, lakini yeye mwenyewe anashindwa kuhadisia kwa sababu ilikuwa ni tukio ambalo basi alikuwa tukio la kawaida, kwa sababu basi alikuwa ameshaanza kuyaishi maisha ambayo yaliyokuwa maisha ya ajabu sana. Lakini baadaye bibi akaanza kuona kwamba basi haoni kitu chochote. Basi marafiki zake wakaanza kushangaa kwa sababu bibi ameamka tu basi akiwa anaona. Basi bibi baada ya kuona kwamba haoni, ikabidi aweze kufunga safari hadi kwa daktari, na baada ya kufika kwa daktari, daktari akamfahamisha kwamba baada ya kufanya vipimo nimeweza kugundua kwamba macho zako hazina shida yoyote, lakini nashindwa kwa nini basi unashindwa kuona. Hapo hapo bibie akaweza kukumbuka kitu ambacho basi alichokuwa amefahamishwa na huyo mama. Basi ikabidi aweze tena kumuita huyo mama ama yeye mwenyewe aweze kujipeleka kwenye hilo soko ambalo basi aliyokuwa ameenda, basi na kuweza kumtafuta huyo mama ili aweze kurudishiwa macho zake, kwa sababu bibie basi anashindwa kuona na kuna vile ambavyo anaweza ishi bila macho zake. Basi na huyo mama akamfahamisha kwamba kama unataka niweze kukurudishia macho zako, basi kuna sharti lingine ambalo naweza kupea uweze kufanya ili niweze kukurudishia macho zako uweze kuona tena kama hapo awali. Basi bibi akaweza kumuuliza kwamba ni kitu gani ambacho anataka tena aweze kukifanya ili aweze kurudishiwa macho zake, kwa sababu yeye hataki kukaa kama mtu ambaye haoni kitu chochote. Basi aweze kufahamishwa kwamba ni kitu gani ambacho basi huyu mama anataka ili aweze kupewa macho zake. Basi huyu mama akaweza kumfahamisha hilo sharti, lakini bibie basi ikabidi aweze kukubaliana na hilo sharti kwa sababu anataka aanze kuona, kwa sababu hakuna vile ambavyo anaweza ishi maisha ya bila kuona. Basi na baadaye sijui ni sharti gani ambalo bibi alilokuwa amepewa, lakini mara ghafla akaamuka. Lakini baada ya kuamka macho zake zilikuwa bado zinakaa ni kama haziyuko sawa. Basi na hapo hapo maandishi akapita na tunaweza kufahamishwa kwamba basi kuna sehemu nyingine ambalo litaweza kukuja hivi hapa karibuni. Basi kitu ambacho nitakusii ni uweze kusubscribe ili tukiweza kuangusha basi mwendelezo wa hii filamu yetu basi usiweze kukosa. Basi kwa sababu naamini kwamba pia wewe ni mtu ambaye unatamani kuona, basi na acha tuende kupatana next. Ciao.